Karibu mtazamaji wa NEC TV katika kipindi chetu cha magazetini leo. Tutakwenda kuwasomea vichwa mbalimbali vya habari vilivyojiri katika magazeti yetu ya leo. Ninayekuletea kipindi hiki ni mimi mtangazaji wako Christina Njovu. Kwa kuanza, naanza na gazeti la Habari Leo. Habari iliyoongoza katika gazeti hili inasema Magufuli awakuna viongozi wengi UN. Na habari inayofuata, majaji madola kukabili ugaidi. Hili ni gazeti la Habari Leo. Kwa undani zaidi unaweza kupata gazeti lako ukasoma habari zaidi. Na mbele yangu ninalo gazeti la Uhuru. Katika gazeti hili habari inayoongoza, JPM aiteka UN. Wajumbe washangazwa na utendaji kazi wake, nchi kibao za pigana vikumbo kutaka kujifunza. Habari nyingine katika gazeti hili, madiwani Chadema wawaumbua Lema na Sari. Hili ni gazeti la Uhuru. Ninalo gazeti la Nipashe. Habari inayoongoza katika gazeti la Nipashe, mafao wenye vyeti feki pasua kichwa, yamo ya michango kila mwezi NSSF, PSPF na CEPF. Waziri Kairuki azungumzia hatima. Habari inayofuata katika gazeti hili, ajira Kibiti za gombewa na 2000 kwa nafasi 45. Hili ni gazeti la Nipashe. Mbele yangu nakamata gazeti la Tanzania Daima. Habari inayoongoza katika gazeti hili, uchunguzi wa Lissu kaa la moto, polisi warushiana mpira, Chadema yasisitiza haina imani na uchunguzi wa ndani. Habari nyingine katika gazeti hili inasema Kinana aibua hofu CCM. Hili ni gazeti la Tanzania Daima. Unaweza kukamata gazeti lako ukapata undani wa habari hizi. Ninalo pia gazeti la Rai, nguvu ya hoja. Habari inayoongoza katika gazeti hili, Nyalandu aweka mambo hadharani. Habari nyingine inasema Lissu arejesha nguvu ya upinzani. Hili ni gazeti la Rai. Kwa undani wa habari hizi unaweza kupata gazeti lako la Rai. Ninalo pia gazeti la Mwananchi. Habari inayoongoza katika gazeti la Mwananchi inasema askofu ajitoa mhanga kilio cha katiba mpya. Aziambia asasi 80 za kiraia kuwa yupo tayari kuitwa mchochezi endapo kuidai kutatafsiriwa hivyo. Habari nyingine katika gazeti hili, gavana BOT ashauri mambo manne Tanzania ya viwanda. Habari nyingine inasema Lema na Sari wafurahia kupeleka ushahidi TAKUKURU. Hili ni gazeti la Mwananchi, utapata undani wa habari hizi. Gazeti lingine ni gazeti la Mtanzania. Habari inayoongoza katika gazeti hili, askofu wa Katoliki atoa ujumbe mzito. Habari nyingine inasema Wahadzabe waomba serikali kuwapelekea tani 2 za bangi. Kwa undani wa habari hizi unaweza kupata gazeti lako la Mtanzania. Katika magazeti ya Kiingereza ninalo gazeti la The Citizen. Habari hii inasema presha mpya, katiba mpya. Na gavana wa benki Benno Ndulu asema hii ni jinsi gani ya kuweza kukuza uchumi wa nchi yetu. Utakamata gazeti lako la The Citizen. Habari inayoongoza katika gazeti la Daily News inasema Tanzania yasifiwa kwa kubana matumizi UN. Utakamata gazeti lako la Daily News utapata undani wa habari hii. Ninayo pia gazeti la The Guardian. Tanzania kuwekeza zaidi katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Hili ni gazeti lako la The Guardian. Na tukienda moja kwa moja katika kuangalia habari za michezo katika magazeti haya, nakamata gazeti la Mtanzania. Habari inayoongoza katika habari za michezo inasema Mkude aichanganya Simba.
Hili ni gazeti lako la Mtanzania katika habari ya michezo. Ninalo pia gazeti la Mwananchi, uwanja wa Uhuru waokoa ligi za TFF. Hili ni gazeti la Mwananchi upande wa habari za michezo. Ninalo pia gazeti la Rai Sport, anasema serikali TFF wajifunze kwa kilichotokea Kenya. Utapata undani wa habari hii kutoka katika gazeti la Rai. Ninalo pia gazeti la Tanzania Daima. Habari kubwa inayoongoza katika gazeti hili inasema Simba yakimbia kivuli cha Omog, na habari nyingine inasema Yanga Simba sasa uhuru, na kuna habari inayosema Misi vyuo vikuu Oktoba. Lakini pia kuna habari inasema Jangwani mkwanja nje nje. Hili ni gazeti lako la Tanzania Daima katika habari za michezo. Ninalo pia gazeti la Nipashe katika habari za michezo. Habari inayoongoza ni ile inayosema Simba Yanga zazuiwa taifa, ni katika mechi ya Oktoba 28 uwanja wa sasa Kizungumkuti. Waziri asema miezi mitatu zaidi inahitajika kuukarabati. Lakini pia kuna habari inasema Omog aihofia Stand United. Hili ni gazeti lako la Nipashe. Ninayo pia gazeti la Uhuru. Habari inayoongoza katika gazeti hili inasema Chirwa ajibu watwishwa zigo. Kuna habari pia inasema Rei ampa Yondan mapesa. Habari nyingine inasema Julio aigeuzia kibao Simba. Katika habari za michezo katika gazeti la Uhuru. Ninayo pia gazeti la Habari Leo. Habari inayoongoza katika gazeti hili ni ile inayosema sera ya michezo ya Nokia, na pia kuna habari inasema sitaisahau Chelsea Costa. Na pia kuna habari nyingine inasema Simba yapata dawa ya Stand United, na kuna habari nyingine inasema timu za vijana za Mkuna Posen. Hili ni gazeti la Habari Leo katika habari za michezo. Hadi hapo mpenzi mtazamaji wa NEC TV, tumefika mwisho wa mapitio ya magazeti katika kipindi hiki cha magazetini leo. Niliyekuletea habari hizi ni mimi Christina Njovu.